Bwana, bungeni Tanzania kumewaka hapa, habari zinazidi kuwa motomoto. Sasa hivi mambo ya mvurugano kati ya Kenya na Tanzania basi yanaendelea. Sasa bungeni pale Tanzania kumewaka sana, na kuna hoja zingine ambazo zimetolewa ukiachana na hii ya Kenya na Tanzania kuvurugana, basi wametoa hoja zingine kuhusiana na mziki huu wa Tanzania ambao unajulikana kama vile singeli ama baikoko ama vigodoro. Mziki huu kumetolewa hoja nyingi sana pale bungeni. Nitakwenda kuelezea hoja zenyewe ambazo zimetolewa, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na inazidi kukuletea mambo mengi usiyoyafahamu. Zidi kusubscribe ili tuzidi kwenda wote. Sasa nikueleze tu pale bungeni kuna wabunge bana wamekuja na hoja fulani za maadili mema ya Tanzania ya kuhusiana na mziki huu wa singeli. Sababu singeli ukisikiza jinsi ambavyo singeli wanaimba au singeli hawa wasanii hawa wanaume, basi utasikia ni mambo tu na wahuni, mapanga, sijui usela. Sasa katika maudhui yale sio maudhui mema, mpaka ilikuwa imefikia hatua bunge waweze kupitisha swala hili la mziki wa singeli uweze kufungiwa ama uweze kubaniwa, wasiweze kuimba tena singeli. Lakini mbunge huyu ambaye pia anasimama katika mambo ya kisana sanaa pia ambaye anajulikana kama vile Mwana FA aliweza kutetea mziki huu wa singeli, akasema kwamba ni mziki mzuri ambao unatengeneza asili ya Kitanzania, unawakilisha sana Tanzania, sababu singeli inapatikana Tanzania peke yake, hakuna mahali kwengine utasikia kuna singeli. Sasa Mwana FA akazidi kutetea na akasema kwamba mziki ni mzuri, lakini pengine vijana wetu ndo wanaimba mambo ambayo sio mazuri na mambo ambayo sio maadili mazuri. Sasa hilo ni jambo tu la kuwaeleza vijana wetu vizuri ili waweze kufahamu kuwa kufikisha ujumbe kwa namna sahihi ama kwa maadili sahihi. Wanapokaa na kuongea na vijana ama wasanii wa singeli, basi jambo hili litaweza kurekebishika. Bwana huyo ni Mwana FA katika bungeni akiwa anaitetea sanaa ya mziki wa singeli, na kwa kweli alifanikisha, sababu mziki wa singeli haujafungiwa na haujabaniwa mpaka sasa unazidi kuimbiwa na unazidi kushika vizuri sana maeneo ya Tanzania hapa. Lakini sijui kwa nini singeli haiendi international, ina hit tu hapa Tanzania. Lakini ama inaweza kuwa ni vile wasanii wa singeli hawafanyi kolabo na watu wa majuu huku. Pengine hao ndio maoni yangu mtazamaji, unaweza ukaniandikia maoni yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Sasa kuna mbunge mwingine wa kike naye akaja na hoja yake. Hoja ya kwanza nimekwambia ilikuwa ni kuhusiana na muziki wa singeli uweze kubaniwa ama uweze kufungiwa. Sasa kuna mbunge mwingine naye hapa amekuja na hoja yake kwa kusema wadada wote ama wamama wote wanaocheza hivi vigodoro ama wanaocheza baikoko maeneo mikoani huko ama huku town town waweze kushikwa na kukamatwa na kuwekwa ndani, sababu wanadhalilisha sana, wanajidhalilisha sana na pia wanadhalilisha wamama wenzi wao. Sababu ukiangalia mtazamaji, sijui kama umeweza kukutana na show hizi za vigodoro. Achana na hii singeli ya kawaida, kuna vigodoro zile baikoko vijora huko mikoani mtazamaji, Buza huko kwa Mpalange, maeneo kama hayo mtazamaji, ukienda show za huko basi pale kuna vituko vituko vitupu, sababu utapata ni wadada wa mama wanatingisha makalio kweli kweli, alafu sio kutingisha tu, bali ndani wanakuwa wamevaa dera lakini hawajavaa kitu chochote, wala chupi wala baika. Sasa alafu tena lile dera wanalimwalia maji, ndio ile akitingisha uwe uweze kuona vitu live live. Nakwambia mtazamaji, pale ukienda kule lazima tu uweze kuingiwa na tamaa, sababu vitu utakavyoviona ni vitu fulani vya kisherati sherati hivi.
Ndio maana maeneo hayo ya Buza, ukisikia Buza kwa Mpalange, basi jua ni mambo kama hayo utakwenda kupatana nayo. Sasa ukisikia show za baikoko na hutaki kupatana mambo kama hayo, wewe inabidi uweze kulala tu nyumbani. Ukijichanganya ukienda, utaenda uone vitu ambavyo havifai kuonekana, yani vitu vya over 18. Kama wewe ni under 18 inabidi uweze kulala. Sasa huyu mbunge amehitaji hawa wadada waweze kukamatwa, sababu anasema kwamba kwa nini wasicheze tu taratibu? Mtu amevaa jeans ama amevaa skati yake acheze tu taratibu. Kwa sababu gani mpaka wamwaliwe maji, makalio yaonekane, wawe nusu uchi? Huyu mbunge anasema kwamba wanadhalilisha sana wamama wenzi yao na pia wanadhalilisha sana taifa katika maadili mabaya kama hayo. Kwa hivyo yeye angependa waweze kukamatwa watu wanaocheza vigodoro na watu wanaocheza baikoko kwa namna kama hii. Sijui maoni yako yapoje mtazamaji. Kama unahisi kwamba wanafaa kukamatwa, niwekee kwenye comment section. Kama unahisi kwamba wanafaa kuachiliwa waendelee na vipaji vyao, basi pia niwekee kwenye comment section. Pia wabunge ameendelea kumpongeza Alikiba sababu anasema Alikiba kwenye sanaa ndio mtu tu, ndio msanii tu ambaye ana maadili mazuri, hana mambo mengi eti kuvaa macheni, hajatoboa masikio, hajatoboa pua, wala havai vitu vya maajabu ajabu. Yani Alikiba tu yeye anafanya vitu vizuri vizuri, havuti mashisha, sijui kuvuta bangi, hanywi pombe. Yani wabunge wengi wamempongeza Alikiba katika sanaa ya muziki kwa maadili yake mazuri sana. Kwa sababu ukiangalia wasanii wengine, kama mtu hanywi pombe basi utapata kashatoboa masikio, ametoboa vipuli, ametoboa masikio, ameweka vipuli, yani ametoboa pua, ameweka kipuli, wengine amejichora matatu. Nadhani itakuwa nawafahamu wale wasanii na ambao wana tabia ambazo kama hizi ninazozizungumzia, kuchora tattoo, kutoboa masikio na kuweka vipuli. Wengine pia wanapaka lipstick, na kuna wengine wanavaa manguo ya kike kama hivyo. Nadhani itakuwa nawatambua wasanii, lakini Alikiba ndio msanii ambaye vitu hivi vyote nilivyovizungumzia basi hakuna hata kitu kimoja ambacho anakifanya. Yeye kazi yake anapiga tu mziki, wala hutamsikia kuvuta bangi wala kuvuta shisha, kutoboa masikio, kuchora matatu, kutoboa pua, kuvaa hereni. Yani Alikiba ni msanii fulani ambaye hana mambo mengi, ametulia tu, japokuwa wengi wanamuita mshamba, lakini ndio kama hivyo. Alikiba anazidi kuwakilisha maadili mazuri kwenye jamii. Umbea Media TV, bwana usikose kusubscribe na kulike.